Mwisho.
Bwana anakufungua katika jina la Yesu.
God is setting you free in Jesus' name.
Wangapi wanajua Mungu anafunua mambo yaliyokuwa yamestirika miaka mingi kwa ajili ya utukufu wake?
How many people believe that God can reveal things that have been hidden for many years for His glory?
Na adui huwa hataki vitu vilivyofichika, maana vikifunuliwa yeye hana nguvu tena dhidi ya watu wa Mungu.
And devil don't want the hidden thing to be revealed because once it happened, he will lose the power.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13
The book of Matthew chapter 13
na ule mstari wa 34.
and the verse 34.
Nataka nionyeshe mambo fulani niliyoanza kuyasema sasa hivi.
He wants to show some things that he wants to start telling us.
Yatakuwa ya baraka sana, utampenda Mungu sana.
There'll be a very blessing things and you're going to love God.
Utajua ni haki yako kutembea na Mungu wako.
You're going to know it's your right or favor to walk with God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 34.
Matthew 13:34.
Biblia inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
All of this Jesus told the audience by examples,
wala pasipo mfano hakuwaambia neno,
but without examples he did not say any word.
ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema,
For the word of prophet to be overcome, he said,
nitafumbua kinywa changu kwa mifano.
I'm going to open my tongue by examples.
Angalia mstari wa mwisho ambao ndio utabeba maana nzima.
The last verse is going to have the meaning, the entire meaning.
Nitayatamka yaliyostirika tangu awali.
I'm going to speak what was hidden from before.
Mungu anasema nitayatamka yaliyostirika tangu awali.
God says He's going to speak or reveal what was hidden from before.
Neno yaliyostirika inamaanisha yaliyohifadhika kwa Kiswahili kingine, yaliyohifadhika ama yaliyofichwa.
The word says it's an kept something. That means it was hidden.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anapolijilia kanisa lake
Once God come for his church
na kutaka kulibariki kanisa lake,
and he intend to bless his church,
kumbuka kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya ulimwengu wa roho.
remember our fight is not flesh and blood, but it's about a spiritual realm.
Mungu akitaka kujifunua atafunua mambo yaliyofichika,
Once God wants to reveal himself, he's going to reveal the hidden things.
yaliyofichwa ama na Mungu mwenyewe ama yaliyofichwa na adui, lakini tangu mwanzo.
The hidden things that were hidden either by God or by the enemy, but they were hidden from the before time.
Yakifunuliwa ndipo faida ya kanisa inamuona Mungu.
Once they are revealed, is then the benefits going to happen to the church.
Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29
The Bible says that in the book of Deuteronomy 29,
mstari wa 29
the verse is 29.
inaeleza wazi, asema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
He explained and says the hidden things are for the Lord.
yakishafunuliwa
But once they revealed,
yanakuwa mali yetu na watoto wetu.
They become our position and our children's.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Sema mambo yaliyostirika tangu awali
Say the things that were kept from the beginning
yanaanza kufunuliwa.
that start to be revealed.
Na Bwana wakati anaanza kunifundisha mstari huo,
And God, when he was teaching the man of God this verse,
akaniambia nimefunua mambo haya, natumia kinywa chako kwa sababu ya agano la wito niliyokutenga kwa ajili ya mwili wa Kristo.
God is revealed these things using the man of God for the vow that he called him for.
Mambo ambayo wakati mwingine shetani alifanya yakafichika kutoka mwanzo, nikakutumia niyafunua kupitia kinywa chako ili watoto wangu watoke waone baraka zangu.
The thing that devil hid before for the children of God do not see, but today God used the tongue of Bishop Elibariki Sumbe to reveal them for us to see the Lord.
Akaanza kuniambia kwa njia ya mizimu,
He started telling him about gods and idols.
akaniambia kwa njia ya magonjwa mbalimbali,
He started telling him about the sickness.
akaniambia hata juzi juu ya laana.
And even a few days ago, we heard about curses.
Akaniambia mambo hayo yalikuwa yamestirika tangu mwanzo, adui aliyoyafanya, na anajua kanisa litaishi kwa neema na litakuwa chukizo, Mungu hatalipenda kwa sababu tayari adui amewekeza vitu vyake kwa wana wa Mungu wasiweze kusogea.
God says all things were hidden by the enemy for the church to do not understand, to do not benefit what God intended to, because the devil have already planned things to the children of God.
Bwana akaniambia watoto wangu wafurahi, maana nimeanza kufunua vitu vilivyofichwa kutoka awali. Hiyo ndio tofauti ya Mungu kutembea na mwanadamu.
Amen. God says the children, we should be rejoiced because God has started review things that were before hidden.
Ndio maana maadui wanahangaika usiku na mchana, kwa sababu wao hawakutegemea vitu hivyo vifunuliwe.
That's why enemy are doing everything they can day and night, because they were not expecting this thing that they're going to be revealed.
Na visingefunuliwa, watoto wangu wangebaki utumwani miaka mingi, hata kama wanaona kibinadamu wako huru.
And if they did not be revealed, the children of God will be remain slaved, because even if we love God for many, many years.
Kwa hiyo akaniambia, nimeshindana vita vya ulimwengu wa roho juu ya kanisa langu,
So God told the man of God, he have overcame the battle spiritual for the church.
na watu wengi nimeondoa laana kwao na vizazi vyao.
And the most of people have taken curse out of them and their generations.
Ndio maana wataniona kama alivyoniona Musa.
That's why they're going to see me as how Moses saw me.
Watu watatembea, watahisi niko pamoja na wao.
People are going to walk and they're going to feel my presence.
Bwana ananiambia ile uhisi ndio uwepo wangu.
God says it's a feeling you feel, that is the presence of God.
Uwepo wangu utawasukuma kama upepo, watahisi mimi niko na waona, mimi niko pamoja nao, nitaongoza mawazo yao, nitaongoza mioyo yao, nitawabariki. Hakika kitaitwa kizazi kilichobarikiwa,
God says, once you feel him, the presence is going to push you, they're going to lead your step, because he's going to bless us.
kwa sababu hakuna uhalali wa adui tena kuwafuata.
Because the enemy don't have a legal right to follow us anymore.
Mimi Mungu nina uhalali sasa kuwafuata.
Is God have legal right to follow us?
Sema amina.
Say amen.
Na mtu huyo ni wewe.
And that person is you and I.
Na mtu huyo ni wewe.
And that person is you and I.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo
And because of that, God told Bishop Elibariki Sumbe,
akaniambia kuna mambo akaniambia nitayafunua kwako,
there is things that God have allowed the man of God to reveal.
kanisa langu lipate uelewa wa adui asije akawazunguka tena.
So the church going to have the awareness or the capacity to understand, and devil won't be able to surround them ever again.
Umeelewa?
Have you understand that?
Mambo haya ambayo Mungu anakwenda kuyafunua
These things that God is going to reveal through his words,
kwa njia ya neno lake, lengo lake ni wewe kujua mbinu za adui ili asije akakuraundi tena.
the purpose of God is for you to understand the technique of devil, for you can never surround you ever again.
Kabla sijaanza kusoma, Bwana akaniambia, unakumbuka mimi nilipopaa mbinguni
Before he started reading them, God was telling him, do you remember when I was flying to heaven?
baada ya kufufuka, nikajidhihirisha kwenye miji kadha wa kadha,
After rose again, I review myself to the different seats, and human got to see me.
nikaonekana kwa wanadamu nikiwa na mwili wa roho kwamba nimefufuka.
When I was in the spiritual body, as I rose again.
Na kisha niliwaambia wanafunzi wangu tukutane ule mlima wa Galilaya.
And I told my disciple, let's meet at the mountain of Galilee.
Na tulipokutana hapo
And the ones we met in the mountain of Galilee, I review myself.
nikajifunua. Baada ya hapo akina Tomaso wakaelewa kwamba ni mimi.
And after my disciples understand that it's me.
Kisha nikajitenga upande wao,
Then I disconnected myself a bit from them.
Baada ya kuwapa maelekezo ninawaachia nini duniani,
After giving them the instruction of what I'm lefting for them in this earth.
Biblia inasema akapaa kwenda juu mbinguni
The Bible says Jesus flew to heaven before their eyes.
mbele ya macho yao. Ilikuwa sio rohoni, ilikuwa kimwili.
It was not spiritual, it was physical.
Mungu alijifunua zaidi, wakaona uungu wa Mungu kwa Kristo ukijifunua kwenda mbinguni.
God revealed himself through Jesus Christ and they saw him flying to heaven.
Ni kitu cha ajabu sana.
It's a very amazing thing.
Yesu aliyefufuka mwili wa roho, Mungu anajifunua zaidi, wanamuona kibinadamu, lakini yeye ni roho.
Jesus had rose and wear the spiritual body. God revealed himself. They see him physical, but he was spiritual.
Alafu anaondoka wakiwa mashahidi, wanajua huyu anaondoka.
And he flew as they see the witnesses, he flew heaven.
Bwana akaniambia wakati amefika katika zile mbingu, anapokwenda juu mbinguni,
God was telling Bishop, when he was on the sky all the way to heaven,
akakutana ufalme wa adui ambao ulikuwa umeiba vipawa vya watu duniani.
he met with the kingdom of the enemy that stole the power, the gift and favor from people.
Ndio maana Biblia inasema kwa Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 7 na wa 8,
That's why the Bible is saying in Ephesians 4, verse 7 and 8.
anasema alipopaa juu
He said when he flew up, he took the captives.
aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
He gave humans talents.
Anasema kabla sijafika kufikisha damu yangu kwa baba yangu aliyenituma,
He said, before I get to my Father that sends me,
nilifanya vita tena katika ulimwengu wa roho,
I did again a battle or fight spiritual
kwenye ufalme wa giza, wakuu wa giza, ili majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho.
to the authority of darkness world in the spiritual.
Nikapigana.
I fought the battle.
Nilikuwa napigana nini?
What was he fighting for?
Kila mwanadamu ambaye nilimleta duniani
To every human that I brought to the earth,
alikuwa na nyota yake,
he had his light.
alikuwa na kipaji chake ambayo Mungu amemuumbia, lakini maadui wakawahi kuwaibia.
He had his talents that God created for the person. But the enemy overtake them and stole the gifts and talents.
Wengine wameibiwa kwa njia ya wafanyakazi mayaya wa ndani walipokuwa wadogo.
Some of them, they were stolen by housemates when they were young.
Wakati unamwacha houseboy au house girl ndani analea mtoto wako, kama umemkorofisha ulimwengu wake wa roho, maadui wanaweza wakamtumia maagenti wakaharibu ile kipawa cha mtoto, kwa sababu yeye ndio anamlisha, ndio anamnywesha, ndio anamsafisha, ndio anamwogesha.
As you lift your housemaid or houseboy, if you're not in good term of them, devil can come down and use that person to steal the power or the gift or the light of your children, because they feed them, as they shower them, and they change their clothes.
Wengine wanaharibiwa ulimwengu wao, wengine wanatumwa ni maagenti, wengine wanakuja kuharibikia kwenye nyumba za watu wa Mungu.
Some of them, they were saints, they are agents, but some of them, they come to be destroyed in your home.
Lakini kwa ujumla Mungu akafanya vita.
But all in all, God fought the battle.
Alipofanya vita, Biblia inasema akawapa wanadamu vipawa.
When God fought the battle, he said he gave the humans talents.
Kwa maneno mengine akaamuru vipawa virudi kwa wanadamu,
In another word, he demands the power or talents to go back to human.
nyota zirudi kwa wanadamu, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kitoto.
For the light to go back to humans. Because God, he doesn't not do things childish.
Unapoachiliwa kuja duniani, haijalishi umezaliwa boma lipi, kijijini au mjini au kwa maskini au kwa tajiri, kila mtu huwa anaachiliwa nyota yake.
When God sent you to the earth, it doesn't matter where you were born.
Kazi ya nyota ni kukufanikisha kwa maisha ya duniani kama Mungu alivyokusudia.
The work of the light is to bring prosperity in your life as God intends.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sasa hiyo weka pando.
Now that's put just aside.
Ndipo Bwana akaniuliza,
Then God asked Bishop Elibariki Sumbe,
nilitoa vipawa vya watu wangapi
I took the talent of how many people?
au huduma ngapi?
Or how many calls?
Sawa sawa na kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11 na wa 12.
According to Ephesians 4, 12, 11 and 12.
Nisikilize taratibu.
Listen just carefully.
Bwana akaniambia, ukisoma mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
God told Bishop Elibariki Sumbe, if you read 11, verse 11 and verse 12, the Bible says, when he flew back to heaven, he took captives and gave a favor and a gift talent to humans.
Kisha akasema aliwaita wengine kuwa mitume,
And then he said he called others to be priests,
wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji.
others to be prophets, others to be evangelic, others to be teachers, others to be pastors.
Bwana akaniambia huduma ngapi?
God says it's 5 callings.
5. Na kazi ya hiyo huduma zinapokuwa ndani ya watu pamoja na vipawa na vipaji
And the work of the callings, once they're in people, also with talents and gifts and lights of people, Its work is
na nyota za watu, Kazi yake kubwa ni kuharibu ufalme wa adui shetani,
to destroy the kingdom of enemy devil.
ni kubomoa kazi za adui ndani ya watu.
Is to break the power of enemy in the people.
Na watu wakishawekwa huru, ndipo Mungu anasema ndipo nalijenga kanisa langu.
And once people are free,
Anaachilia vile vipawa, anaachilia vile vipaji, watu wanastawi.
then God says, I'm going to build my church. He's going to release the talent and the gift, and people are going to shine.
Na maneno hayo hayo Agano la Kale alimpa kazi hiyo Yeremia nabii.
In the same words, in the Old Testament, God gave this work to Jeremiah the prophet.
Ukisoma Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 11,
When you read Jeremiah chapter 1, verse 11,
Mungu alimwambia, nilikutenga kwa ajili ya kubomoa, kuharibu, kuvunja, kisha kujenga na kupanda.
God says, I've set you apart to destroy, to break, and after that, to build and to plant.
Ni kitu kile kile Mungu akimpa mtu mamlaka kwa ajili ya mwili wa Kristo, kabla Mungu hajaweka kipaji, kabla hajaacha uende ukabarikiwe, Mungu anafungua kwanza vitu vilivyofungwa, vilivyo sirini, ambao adui aliwafunga watu kabla hawajajua.
It's the same thing when God called you for his work, before he sends you, he's going to reveal the things that were hidden for the benefits of people.
Ndipo anaweza kapanda upendo wake na nguvu yake na baraka zake na kila kitu.
Then he can plan his power, his love, his blessing, and everything.
Sasa twende.
Now let's move forward.
Mungu ametoa huduma ngapi?
God gave 5 callings.
Na shetani naye akatoa huduma zake tano kwa ajili ya kupambana na mwili wa Kristo.
And devil also, he also gave 5 calling to fight the body of Christ.
Nataka nikwambie wewe uliyembarikiwa
I want to tell you that as a blessing person,
na kufundisha mambo hayo ili adui asije akakuzunguka Bwana alivyoniambia.
I'm telling you these things, I'm teaching you these things so the enemy can surround you as the Lord says.
Maana yake upate kuyajua
That's for you to understand.
haya ni mawazo na ni neno la Mungu.
This is the source on the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari kuelewa?
Are you ready to understand?
Kama ambavyo Mungu alipanda vile vipawa ama huduma tano, vivyo shetani naye akapanda vitu vitano.
As the same way God plants 5 calling, the same way devil plants 5 things.
Anafuatilia ili kuharibu mwili wa Kristo.
He's following to destroy the body of Christ.
Uko tayari kuvieleza?
Are you ready to understand the things?
Ziko tano. Moja, iko roho ya nyoka.
1, there is a spirit of snake.
Namba 2, iko roho ya mamba.
Number 2, there is a spirit of crocodile.
3, iko roho ya kobe.
3, there is a spirit of a turtle.
Namba 4, iko roho ya punda.
Number 4, there is a spirit of donkey.
Namba 5, iko roho ya simba.
Number 5, there is a spirit of lion.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizi roho zimeandikwa kwenye Biblia
This spirit is written in the Bible.
na zinafuata roho za watu,
And they following the spirit, is follow the heart of people.
na ikipata nafasi
And once it gets an opportunity,
itaua kabisa vile vitu vya Mungu ndani ya mtu.
it's going to kill completely the things of God in the human.
Mungu anakufundisha haya
God is teaching you this.
ili zinapojaribu kuja kwenye ulimwengu wa roho zipe nafasi.
So once they try coming to you in your spirit, don't give them opportunity.
Tunaanza na roho ya nyoka.
We are going to start with the spirit of snake.
Roho ya nyoka ni roho ya usimamizi mkuu. Shetani anaitwa na Mungu, yeye ni joka.
The spirit of the snake is a spirit of supervising by devil, because devil, God called him the big snake.
Si ni sawa eh?
Is that okay?
Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 12
According to Revelation chapter 12,
na ule mstari wa 7 mpaka wa 8, unaona shetani anabadilishwa jina kutoka Lucifer anaitwa joka.
verse 7 to 8. Now devil, the name changed from Lucifer to snake.
Biblia inasema mstari wa 7 sema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
The Bible says there was a battle in heaven. Micaiah and his army fought with a snake.
Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
And the snake also fought with Micaiah with his army also.
Hawa wanaoitwa mapepo, majini na nini ni malaika walioasi mbinguni.
This thing they called demons and evil spirits, they were once angels.
Ndio maana hapa shetani anaitwa joka. Biblia inasema naye akapigana pamoja na malaika zake.
Now this devil called the snake, the Bible says he fought also with his angels.
Lakini Biblia inasema lao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
But the Bible says they did not win the battle and their place was deleted in heaven.
Walienda wapi?
Where did they go?
Kama wakuonekana mbinguni walienda wapi?
If they were not seen in heaven, where did they go?
Ambia wenzako alienda duniani.
Tell your neighbor they went to the earth.
Sema alienda duniani.
Say they went to the world.
Angalia ule mstari wa 12 hapo chini.
The verse 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo.
So rejoice heavens and you that lives in.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
Unlucky to the world, because the enemy that is anger have come to you,
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
knowing that he have a very few moments, few time.
Aliposhindwa mbinguni huyo joka ambayo ni shetani,
When he fall from heaven, this devil that is snake, he came to the world,
akashuka duniani na anapigana vita.
and he's fighting battles.
Kwa hiyo kuna roho ya joka.
So there is a spirit of a snake.
Ndio maana watu wengi katika ulimwengu wa roho wanapoanza kupanda viwango wanakutana na kitu kinachoitwa nyoka.
That's why many people, when they start to be elevated spiritual, they start seeing snake.
Ni msimamizi mkuu wa uharibifu wote katika ufalme wa giza.
He is a main supervisor of all destruction in the spiritual or dark world.
Ukimwona nyoka anamwakilisha shetani mwenyewe.
As you see snake, it represents the devil himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba 2, roho ya kobe.
Number 2, the spirit of turtle.
Roho ya kobe
The spirit of turtle
ni roho ya upelelezi wa hali ya juu sana katika ulimwengu wa roho.
is a spirit of investigation in the spiritual realm.
Unapotaka kuijua au unapotaka kuitambua kwenye ulimwengu wa roho,
Once you want to understand or to know it spiritually,
inaficha sura yake.
it hides itself, its face.
Sura yake ni kichwa cha kobe,
Its face is a face of a turtle.
na inaenda taratibu.
And it goes very slowly.
Kobe ni roho katika ulimwengu wa roho ambayo ni roho ya upelelezi shetani anaitumia.
A turtle is a spirit that the devil uses in the spiritual realm to investigate.
Inapokuja kwa mwanadamu,
When it comes to the human,
ikiwa ndani ya mwanadamu mwingine,
when it's in another human,
inakuja kwa upole.
it comes very kind.
Inakuja kama mtu anayetaka kujifunza kitu,
It comes like someone wants to learn something from you.
lakini lengo anatafiti wewe unaelewa uelewa ule unaotoa wapi.
But the purpose is to investigate your understanding. Where do you get your knowledge?
Kama unabarikiwa, unatumia mbinu gani kubarikiwa?
If you're blessed, what way do you use to be blessed?
Ukitaka kuiuliza maswali unaona inaficha kichwa.
If you want to ask question, you see it hiding its face.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Inatafuta kujua siri zako,
It's seeking to know your secret.
siri ya kufanikiwa kwako,
The secret of your prosperity.
siri ya kibali chako kazini.
The secret of your favor in your workplace.
Na ikishajua
And once you know it or understand,
hiyo roho haifanyi vita na wewe,
that spirit does not fight straight with you.
inapeleka ripoti kwa joka
It takes the report to the snake
kwamba mtu huyu ana kipawa hichi,
that this person has this gift.
mtu huyu baraka zake ziko hivi.
This person's blessing is this way.
Na nyoka msimamizi mkuu
And the snake, the main supervisor,
anaita roho inaitwa mamba.
he calls the spirit that called crocodile.
Sema roho ya mamba.
Says the spirit of crocodile.
Na kazi ya mamba
And the work of crocodile
ni kuua vipaji,
is to kill gifts,
ni kuua vipawa
is to kill talent by using the mouth.
kwa kutumia kinywa. Unamwona mamba akiwa baharini au kwenye ziwa
Have you seen a crocodile in the ocean or in the lake or in the rivers?
au kwenye mito? Kazi yake akikamata mnyama na mrarua.
When he capture an animal, he's going to break that animal apart.
Kitabu cha Ayubu sura ya 41.
The book of Job 41.
Nataka uone hizi roho tano zinazopambanaga na watakatifu.
I want you to see these five spirits, how he fights with humans.
Na wakati tunafundisha, kama iliwahi kukupitia au kama unayo, utaiona kwenye moyo wako.
And as the man of God teach these things, if you have it or you can see it in your heart.
Kitabu cha Ayubu
The book of Job,
sura ya 41.
chapter 41.
Tumefika watu wa Mungu.
Are we there, people of God? Hallelujah.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Verse 1 and 2.
Je, waweza kumvua mamba kwa ndoana?
Can you fish the crocodile? Can you take the crocodile out of the water?
Au kufunga ulimi wake kwa kamba?
Or to tie his tongue by a rope?
Je, waweza kutia kamba puani mwake?
Can you put a rope onto his nose?
Au kutoboa taya yake kwa klabu?
Or to break his...
Hapa maana yake nini?
What is the meaning?
Umeelewa kwamba mamba hashikiki kwa Kiswahili kifupi, si ndio?
Have you understand that you can't hold crocodile easily?
Angalia kazi zake. Mstari wa 22.
22 says,
Pumzi zake huwasha makaa.
his breath can put on fire.
Huo ni 21. 22. Katika shingo yake hukaa nguvu,
In his neck there is power,
na utisho hucheza mbele yake.
and the fearness is before him.
Mstari wa 24 mpaka 26.
24 to 26 says,
Moyo wake una imara kama jiwe.
his heart is very strong like a stone.
Naam, imara kama jiwe la chini la kusagia.
Yes, as a very strong stone.
Anapojiinua mashujaa huogopa. Angalia ile neno.
Once he rises, all the warriors get scared.
Kwa sababu ya woga wao huvunjwa moyo.
Because of the fearful, they get discouraged.
Mtu akimpiga kwa upanga haumwingii,
Once you hit him with a machete, it does not cut him.
wala fumo wala mshale wala mkuki wenye ncha hauingii ndani yake.
Does not hit him.
Sasa angalia sifa yake 34.
Now look his praise on the last verse.
Mstari wa mwisho. Yeye hutazama kila kitu kilicho juu. Huyu mamba
Him, he sees everything that is above.
ni mfalme juu ya wote wenye kiburi.
He is a king of all the arrogant people.
Hebu sema ni mfalme juu ya wote wenye kiburi.
He's a king of all the arrogance.
Kazi hii roho ya mamba
The work of this spirit of crocodile,
ina kobe akishapeleleza akajua mtu huyu ana kipaji gani, ana kipawa gani, roho ile inatoa ripoti, nikasema kwa joka ambao ni shetani, msimamizi mkuu wa uharibifu.
once a turtle investigates, it gives the information to the snake, the main supervisor.
Na kutoka hapo shetani anamwamuru mamba aanze kumfuatilia yule mtu.
And from then, devil gonna command a crocodile to follow that person.
Kibinadamu unaweza ukaona kwa uchache kwenye ulimwengu wa roho vita vyako,
Physically or human, you can see a little bit of your fights in your dreams.
lakini mara nyingi anakamata maajenti wake
But most, he gonna use his agents.
ambao wamefanya agano na shetani, nao ni wanadamu, wanavaa zile roho za mamba,
That they have made a vow of his devil and they are humans, they wear those spirits.
na wanaweza wakawepo hata kanisani, lakini utawatambua kwa matendo yao.
And they can be even in the church, but you're going to know them by their actions.
Ni watu wenye kiburi.
There's a people of arrogance.
Akiona kitu chako akitamka hapa, wewe tumbo wako unayeuka kwenda kuharisha.
Once they see your good thing, when he speak bad words, you feel your stomach become upset.
Akiona kitu hata ukifanya kizuri, akikutamkia neno hapa, unaharibikiwa wewe. Na ni mwanadamu mwenzako. Ujua ana spirit ya mamba kuua kile kitu kilicho ndani yako.
When you do something good and when they see they speak bad words and that thing gonna be discouraged. You see that, you know they have the spirit of crocodile.
Mara nyingi wameuawa wao vitu vyao vya kimungu, alafu ile roho ikakaa kuua watu wengine.
Mostly the things that God put in them, they'll be killed, and they were put in the things of devil to kill other things of people.
Wangapi wananielewa?
How many people understand Bishop Elibariki Sumbe?
Mungu anatutahadharisha kwa sababu Mungu ameondoa laana.
God is alerting us because I have taken out the curse of, the curses.
Na shetani ana uchungu na kanisa la Kristo.
And the devil is bitter for the church of Christ.
Anataka kutumia kila mbinu kama vile kurudisha kanisa mahali lilipokuwa.
He wants to use every technique to take back the church where it was.
Lakini Yesu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa tena juu yetu?
But once Jesus is on our side, who can be against us?
Mwambie hakuna atakayeweza kuwa juu yetu.
Tell there is no one can be against us.
Watajaribu lakini hawataweza.
They will try, but they will never win.
Lakini Mungu anakufunulia hivi ili iwe rahisi kuzielewa katika ulimwengu wa roho, hata kwenye ufahamu wa moyo wako.
But God is revealing these things for easy for us to understand, even in spiritual.
Kitabu cha Yakobo sura ya 3
The book of James chapter 3,
mstari wa 13 mpaka wa 17, nayo unaweza kuona hapo.
verse 13 to 17, we can see there.
Roho hii ikiwa ndani ya mtu utaitambua tu,
When this spirit is in someone, you're going to understand it.
na ukielewa wewe uko salama.
And once you understand it, you'll be safe.
Amina.
Amen.
Sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 17, Biblia inasema, Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Who have wisdom and the knowledge among you?
Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima.
He's going to do his work in a good way, in kind and
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu.
but if you're jealous and you're bitter,
Hebu sema nyuma yangu, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
say after Bishop, but if you're bitter and jealous in your heart,
msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
do not praise yourself or say lie when it's above the truth.
Hekima hiyo sio ishukayo kutoka juu, bali ni ile ya dunia
That wisdom does not come from heaven, but is the one for the world
na ya tabia ya kibinadamu
and the behavior of the humans and for the devil.
na ya shetani. Umeona eh?
Have you seen that?
Hata kama ni mpendwa,
Even if you're not a church member,
lakini ndani yake mnaabudu pamoja,
but in the church, you go to the same church.
lakini ana sifa hizi ndani yake.
But he has these things in his heart or her heart.
Au mtu mwenyewe anajijua ana sifa hizi, ujue tayari umeshaondolewa kwenye kusudi la Mungu. Una roho ya mamba ya kuwa vipaji, vipawa kwa watu wengine.
Or you see yourself, this behavior that the Bible mentioned, there in you, understand. You have the spirit of crocodile that devil put to kill other things for people.
Inasema lakini mkiwa na wivu.
He said, but once you're jealous, there is a good jealous.
Kuna wivu mzuri. Mtu amejenga nyumba anasema sina, mimi nikipata fedha naweza nikajenga nikaongeza namna hii. Huo ni wivu mzuri wa kimaendeleo.
You see a nice house, you say, once I get money, I would like to build another a house like this.
Amina.
I'm going to add one too. That is a good jealous.
Lakini angalia wivu wa kishetani.
But see the jealous of the devil.
Anasema lakini mkiwa na wivu wenye uchungu
But once you have the jealous has bittered inside
na ugomvi mioyoni mwenu, sio akilini mwenu.
and conflicts in your heart, not in your brains.
Unaona kitu cha mtu roho yako inaharibika.
You see something for someone, you feel destroyed in your heart.
Mpaka unajisikia anasema eti anajifanya naye siku hizi amestawi. Amestawi nini bwana? Unasikia uchungu na wenye ugomvi ndani yako.
You start saying, now she's feeling praise because she has this and that. You feel the jealous that have bittered in your heart.
Wakati mtu mwingine anasema jamani mtu fulani ana huduma nzuri, jamani mtu fulani anaimba vizuri, jamani mtu fulani jamani amestawi vizuri, mtoto wa fulani jamani anaenda vizuri, mtoto wa fulani amefanikiwa. Wewe unapata uchungu ndani yako na moyo unauma.
Once other people are saying, see this person is singing well, he's having good well, he has this and that, good things. You feel pain in your heart.
Hiyo ni mamba.
That is a crocodile.
Kama vile unavyoona anakata hivi.
As you see how he breaks things apart.
Utamsikia yule mtu anasema hamna kwenda wapi huyo.
You're going to hear that person say, they're nothing, that is just empty words.
Usidanganywe, anajifanya fanya tu wa kiroho, hakuna kitu.
Do not be fooled. He just acting as a spiritual person, but not.
Anavunja moyo.
He discouraged.
Kama ni kiongozi wako akishasema hivi, moyo wako utainuka tena kufurahi.
If it's your leader, once he says so, will your heart continue to be happy?
Kama ulikuwa umefanya kitu fulani alafu ukainuka akakucrash, utainuka tena kufurahi.
If you did something, instead of congratulating you, you say that your heart will it rise to be happy again.
Ni crocodile
That is in the spirit ya mamba.
ameua,
He had killed.
huwezi kuinuka tena.
You can't rise again.
Ndio alivyotumia mara nyingi kuua makanisa.
That's why how he used a lot of times to kill the churches.
Unaiona ndani ya mtu.
You see it in a person.
Na saa ingine ili asitamke, unajaribu kujibembeleza, kuonyesha kama wewe uko chini, hata kama unamuelewa unajifanya kama uelewi, unacheka cheka tu, lakini akija kushuti moja wiki nzima tumbo inavurugika.
Sometimes you try to stop him by to do not say any evil words. So you try to lower down yourself, say good things, comfort him. But when he say that words, you feel breath.
Ujue huyo ni agent mwenye roho za shetani ndani ya mtu, maana ya kwake imenyang'anywa.
You should know that he's an agent that has the spirit of the devil because his own have been taken.
Ndio maana Biblia inasema hata kama anaongea kwa hekima,
That's why the Bible says, even if he speaks in wisdom,
akiwa na wivu na watu wengine, ana chuki na vitu vya wengine,
when he is jealous about others, he's angry when he sees others are being blessed.
anasema hekima hiyo sio itokayo juu kwa Mungu.
He says that knowledge, it does not come from God.
Hiyo unaambiwa ni ya dunia
That is for the world and for the humans
na ya kibinadamu na ya kishetani.
and from devil.
Na Biblia yako nayo imeandikwa hivyo.
Is your Bible also written that way?
Kama ni ya kishetani basi yuko ndani ya mtu anaharibu.
If it's from devil and it's in somebody, that person must destroy things.
Wangapi wamenielewa?
How many people understand?
Unapomwona mtu wa namna hiyo,
Once you see this type of a person,
lazima upambane na roho hiyo isipate nafasi ya kuwa kitu ndani yako.
you must fight with that spirit to not have power to kill the blessing of God in you.
Na kama una roho ya namna hiyo, usiitetee.
And if you have a spirit of that type, do not defend it.
Ukiitetea maanake unataka utumishi ule udumu ndani yako.
Once you defend it, that means you want that kingdom to remain in you.
Lazima mlilie Mungu na kuikataa hiyo roho,
You must cry out to the Lord and rebuke that spirit.
ndipo Mungu atapata nafasi ya kuja kupigana na hiyo roho ndani yako na ikatoka.
Is then God going to have the opportunity and the power come to fight with that spirit, and it's going to leave you.
Sema amina.
Say amen.
Roho ya namna hiyo ikipata nafasi imeua huduma za watu wengi, za watumishi wengi, za watakatifu wengi, za kwaya nyingi, imeua ndani kwa ndani.
Once this spirit have opportunity, kills churches, kills calls, kills the singers, kills everything for people.
Sema amen.
Say amen.
Twende sura ya 4, roho ya punda.
Let's go for the spirit of donkey.
Hii kazi yake kubwa ni kuwabebesha watu wengine mizigo, lakini wao hawabebi.
This the work is to make other people to carry heavy burdens or luggages, and them they don't carry.
Amina.
Amen.
Kazi ya punda ni kuwabebesha watu nini? Mizigo.
The work of donkey is to make other people carry the luggages. Once them they don't carry.
Ikiwa ndani ya mtu utaiona tu.
Once in somebody's heart, you're going to see it.
Napenda kubebesha watu mizigo.
You
Fanya hivi, fanya hivi, wao hawafanyi.
like to make other people carry things. Do this, do that, and you don't do it.
Nikiwa kama kiongozi hapa,
As a bishop is a leader in this place,
naposema toa sadaka, toa fungu la 10, alafu mimi sitoi, nataka wewe utoe.
when I say give your 10%, give your offering, and I don't do it.
Na mimi kwa sababu sitoi, usifikiri wewe utabarikiwa.
And because I don't give it, you won't be blessed.
Nitakuwa na roho ya punda kuamuru wengine, lakini wewe hufanyi.
That is going to be a spirit of donkey to command others, but you don't do the same thing.
Unakuta unaambia wewe fanya, mimi wewe hufanyi.
If, for example, if bishop say, you just do it, and he don't do it,
Hiyo ni roho ya punda.
that is a spirit of donkey.
Natumikisha wengine, wewe hutaki kufanya.
You use others, but you don't want to do the same thing.
Unaagiza watu mizigo mizito, lakini wewe hutaki kuibeba.
You send others with heavy luggage, but you don't want to carry.
Roho ya simba.
The spirit of a lion.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
The First Peter chapter 5, verse 8.
Inasemaje?
What does it say?
Ngoja tusome, maana ni mstari wetu na karibia mwisho.
Let's read because we are almost at the last.
Uona hizi huduma 5 za shetani zinazouaga mwili wa Kristo.
For us to see the five things of devil that kills the body of Christ.
Amina.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 8
First Peter chapter 5 verse 8.
inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
It says, I have a limit and come overnight for the enemy because he's your accuser.
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
As a roaring lion, he turned around to search for a person to swallow him.
Sasa roho hii sio ile ambayo anasema simba wa Yuda. Yesu Kristo ni simba wa nani? Simba wa kabila la Yuda, si ndio?
This spirit is not the one that the Bible says Jesus is a lion of Judah.
Hapa anaigizwa anasema kama simba, sio simba, kama simba angurumaye hutafuta ili apate mtu ameze. Maana hili ni roho ya kuteka nafsi za watu.
The Bible says as a lion, that means it's not a lion. As a lion roaring to search around a person to swallow, to destroy the things that God put it to the people.
Kazi yake ni kuteka nafsi za watu, ama kwa kupitia hata mafundisho,
Its work is to capture the souls of human. It may be through the words,
lakini mafundisho ya matisho.
but the teaching, the fearing teaching.
Msipofanya hivi itakuwa hivi, msipofanya itakuwa hivi. Yani hayakupi raha, yanakufanya uwe chini, hayakufanyi uinuke. Mafundisho yanayotoka kwa Mungu, hata kama umekosea, yanakufanya unyenyekee, na baada ya hapo yanakufanya unainuliwa juu.
This teaching is going to say, if you don't do this, it will be this. If you don't do this, it will be this. The teaching that comes from God, even if you're a sinner person, is going to make you humble yourself before God.
Hayagopeshi.
Does not scare.
Mungu ni Baba.
God is Father.
Akija anakuatamia.
When he comes, he must cover you.
Hata kama anakukemea,
Even if he is warning you,
lakini anakuonyesha kwamba anakupenda.
but he's going to show you that he loves you.
Kwa nini uponyoke kwenye mkono wangu?
Why are you running away from my hands?
Lakini adui akija, akitumia mtu ambaye roho ile iko ndani yake,
But when the enemy comes, when he uses a person that these spirits are in him, he speaks with furies
ananena kwa utisho, na kuamuru vitu kwa matisho,
and to command things with a spirit of fears.
Hampi Roho Mtakatifu ruhusa ndani ya watu.
He does not give the Holy Spirit a permit in people's heart.
Ukishaona namna hiyo, hiyo ni roho ya matisho.
Once you see that,
Kama unavyoona simba akitafuta mawindo, huwa anakemea huko, ananguruma. Akinguruma wanyama wanakimbia, wanapokimbia kumbe simba wengine wako huku wanawakamata.
Once you see that, understand is the spirit of an lion. Once you want to capture an animal, you must roar. Ooh, once he do that, the animals start running. Once they run, he knows there is other lions are going to capture them.
Wanakamata nini?
What do they capture?
Wanakamata nafsi za watu.
They capture the souls of people.
Unaweza katoa fedha yako wakakamata nafsi yako.
You can give your money and they capture your soul.
Wanaweza kukamata huduma yako.
They can capture your calling.
Ukawa mtumwa badala uwe mtumishi wa Kristo.
And you can be a slave instead of being the servant of God.
Hizo roho zimeharibu sana mwili wa Kristo.
Those spirits have been destroying the body of Christ.
Zinakujiinua.
They praise themselves.
Zina majina makubwa kuliko waliopewa na wazazi wao.
They have mighty names more than the names that were given by their parents.
Maana ni majina ya adui,
Because as the names of the enemy, for fearing,
ya matisho, ya kuwafanya tofauti,
to make them different.
Asikiaye na afahamu.
Whoever hears should understand.
Utakapoona hayo, hata kama zinanguruma kwenye ulimwengu wa roho,
As you see those things, even if they roar in spiritual realm,
wewe ziambia nina huduma tano za Kristo aliye hai,
tell them I have 5 calling of the living God,
na laana haiko juu ya maisha yangu.
and the curse is not over my life.
Wakinena laana, waambie laana haipo juu ya maisha yangu.
When they speak curse, tell them the curse is not over my life.
Nina baraka juu ya maisha yangu.
I have blessing over my life.
Wakinena mauti ukikutana nayo kwenye ulimwengu wako roho, waambie sina mauti kwenye maisha yangu.
When they speak death in spiritual realm, tell them I don't have death.
Nina baraka kwenye maisha yangu.
I have blessing in my life.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jesus Christ, the living God.
Sema amina, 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 amina.
Say amen, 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 amen.
Wakikutokea kwa ndoto zao za kuzimu,
When they appear to you by their dreams that comes from hell,
maana ndoto za kuzimu hazina sauti ya Mungu ndani yao.
because the dream of hell, it doesn't have the voice of God in them.
Wanatafuta kufunga anga lako.
They just searching to block your atmosphere.
Wakikuletea ndoto zao, waambie aishie aliye hai huwa anatoa na sauti.
When they bring things to you,
Kama mmekuja hamna sauti, ondoka mbele yangu katika jina la Yesu.
tell them the living God always come with a voice. If you don't have voice, disappear in the mighty name of Jesus.
Umenielewa hapo?
Do you understand?
Kuna kitu umeelewa hapo?
Is there anything that you're getting?
Kuna wengine nimewapita hawajaelewa.
Some of them will be passed them by, they don't understand.
Mwambie mwenzako hivi, pewa kuona
Tell your neighbor this. Be given to see and to hear.
na kusikia. Kama unaona alafu husikii, hiyo ni mtego.
If you can see, then you don't hear, that is a trap.
Na watu wengi walikamatwa kwenye ulimwengu wa roho
And the most people, they were captured spiritually in that way.
kwa namna hiyo. Unaota ndoto, lakini husikii huko kwenye ndoto,
You dream a dream, but you don't hear in the dream.
husikii Mungu anachosema juu ya hiyo ndoto.
You don't hear what God is saying in that dream. In that dream, that is a trap to capture your soul.
Huo ni mtego kukamata nafsi yako. Asikiaye na fahamu.
Whoever hears should understand.
Biblia inasema shetani anapomjia mwanadamu, wakati mwingine anakuja kama malaika wa nuru,
The Bible says, when the devil comes to a human, sometimes he comes like an enlightening angel.
hali anajua yeye amelaaniwa.
When he knows that he will cast.
Akija kama malaika wa nuru anatafuta nini kwako?
When he comes like an enlightening angel, what does he want?
Kuna kitu unanielewa?
Is there anything that you're understanding?
Watu wanapotoshwa wapi njia zao?
Where do people get to be misled?
Wanaona, hawasikii.
They see, they don't hear.
Kama hakuna sauti kwenye hiyo ndoto,
If there is no voice in that dream, in that vision,
kwenye hayo maono, wacha kushughulishwa na shughuli nyingi.
do not be bothered by it.
Kataa hiyo kitu.
Refuse that thing.
Kila mtu akilala, hata sasa hivi utaota. Ni sawa si sawa?
Everybody that goes to sleep must dream.
Utaota.
You can dream.
Lakini kila ndoto ina sauti ya Mungu.
But it's not every dream that have the voice of God.
Na maadui walipenda hiyo kitu wakaua kanisa.
An enemy loved that thing and they killed the church.
Unataka niseme kidogo?
Do you want Bishop to speak a bit?
Au tumalize?
Or should we finish?
Mungu anakupa maarifa.
God is giving us knowledge.
Maana hauna laana.
Because you're no longer in curse.
Hauna laana.
You're no longer in curse.
Unamkumbuka Musa?
Do you remember Moses?
Unamkumbuka Petro?
Do you remember Peter?
Unamkumbuka Abraham?
Do you remember Abraham?
Musa yuko jangwani.
Moses, he was in desert.
Anachunga ng'ombe ama mifugo ya mkwe wake Jethro.
He was taking care of the cows and the goats of his father-in-law Jethro,
Kuhani wa Midiani.
as a priest of Midian.
Biblia inasema Mungu akataka kusema na Musa,
The Bible says God wanted to talk to Moses.
Akaona maono.
So he saw vision.
Kijiti kinawaka moto,
A stick consumed by fire,
lakini hakiteketei.
but it does not burn.
Akasema nitageuka niangalie nini maana ya maono haya.
He said, I will turn and see what is the meaning of this vision.
Sikiliza kwa makini.
Listen carefully.
Wakati anaangalia,
When he was focusing,
na Mungu alipoona amemaanisha anaangalia hayo maono,
and when God saw that his meaning on what he's doing,
Mungu alikuja kusema baada ya kumaliza kuangalia, alafu amekaa kwenye mwili, ndio Mungu anasema, au alisema huko huko kwenye ndoto?
Did God wait for Moses finishing seeing when he was going to talk to him, or he talked to him while he was focusing watching?
Alisema huko huko kwenye maono, si ndio?
He spoke right there in the vision.
Wakati ameshikwa na uungu wa Mungu anaona,
When he was captured by the power of God and he was seeing,
moto unateketeza kijiti lakini hauteketei.
The stick was consumed by fire, but he's not burning.
Akasikia sauti kwenye hiyo maono.
He heard the voice in that vision.
Musa, Musa, naam.
He said, Moses, Moses, and he said, yes.
Vua viatu vyako, hapo usimamapo ni mahali patakatifu.
Take out your shoes because where you stand is a holy place.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Akaelewa.
He understood.
Ukiota ndoto, kama hausikii sauti ndani ya hiyo ndoto,
Once you dream a dream, if you don't hear a voice in the dream,
acha kuisambaza, utakuwa wakala wa shetani.
do not tell it around because you're going to be just an agent of devil.
Ukiota ndoto, kama hiyo ndoto haina sauti ya kukuelekeza huko huko kwenye ndoto,
Once you dream a dream, if that the dream don't have the voice to lead you in the dream,
ukishaamka kwenye hiyo ndoto, hata kama unaambiwa nenda kwa mtu fulani, unaona mtu fulani anakufa, unaona mtu fulani kichaa, wacha kuipeleka hiyo ndoto, utakuwa agent wa kueneza mauti kwa watu.
when you wake up from the dream, If you don't see the instruction in the dream, do not do it physical because you're going to be the agent of the devil that carries.
Maono au ndoto ya Mungu anaileta kwa mtu,
A vision or a dream that God brings to a person, it has the voice of God.
ina sauti ya Mungu. Kama haina sauti ya Mungu, inatafuta kushika nafsi yako.
If you don't have the voice of God, it's seeking to capture your soul.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Mwambie hilo ni agano la kale, Mungu alikuwa anasema, hata sasa anasema.
Tell the neighbor that is the Old Testament that God was speaking, and even today, he's still talking.
Haya, twende kwenye ndoto.
Let's go to the dream.
Unamkumbuka Yeremia?
Do you remember Jeremiah?
Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11.
See Jeremiah verse 1, chapter 1 verse 1.
Si umesema niseme kidogo? Yeremia 1 mstari wa 11.
Jeremiah chapter 1 verse 11.
Asante sana mama. Pole. Unaweza kuhimidi kidogo au nikuache?
Kabisa baba.
Haya. Yeremia ngapi jamani?
Jeremiah chapter 1 verse 11.
1. Shetani hata kuweza kabisa, nakwambia.
Devil will never capture you. This is,
Hata kama ulikuwa na mafundisho feki yatafutika kabisa.
even if you had a fake teaching, it's going to be deleted completely.
Maagenti wametumiaga ndoto kukamata nafsi za watu.
Agent used dream to capture the souls of people.
Leo Mungu anaharibu, na yakiharibiwa hata kama wengine hawapo watayasikia hewani, yataharibu anga lao.
And once it's destroyed, today God is destroying it. Once it's destroyed, even if some people are not here, they're going to hear it and it's going to be broken.
Unainuka tu unasema nilikuwa naona Mungu ananiambia nimekuonea ndoto. Ndoto hazina tafsiri. Yeye anakuja kupewa tafsiri nafsi yake na adui. Kwa nini hujapewa huko huko kwenye ndoto?
You just say, I see a dream, I see a dream. God was telling me about you. You come and they're given the meaning of a dream by the enemy. If it came from God, why does it not have a voice in it?
Na ukipewa kule kule kwenye ndoto,
And once you're given the voice inside the dream, when you wake up,
ukija kuinuka, Inakuwa Biblia wazi Mungu anavyosema ndani ya roho yako.
It becomes a Bible openly as a Bible, God was talking to you.
Umefika ule mstari wa 11.
Are you there in Jeremiah chapter 1 verse 11?
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia,
Then the word of God came to me to say, Jeremiah, what do you see?
waona nini? Kuona watu wanaona, unaelewa unachoona?
To see, people get to see, but do you understand what you see?
Au unakwenda kutafsiriwa na pasta wako,
Or is the pastor that come to translate what you...
ama na mtume au na nabii au na mwalimu?
Or by priest, or by a prophet, or by a teacher.
Kama unaona alafu unaenda kutafsiriwa na mwingine, kuna kitu sio sawa.
If you see a dream and is another person come to translate to you, there is something wrong.
Unanielewa?
You understand?
Aliyekuonyesha kwa nini asijifunue? Aliyekuonyesha mpaka akakwambia mtu mwingine?
Who showed you the dream? Why didn't he not explain to you until you go to be explained by another person?
Ila Biblia nasema neno la Mungu linathibitishwa. Anaweza kaenda kathibitisha
But the Bible says the word of God can be approved. He can approve if it comes from him.
ikiwa ni wa Mungu. Amina.
Amen.
Biblia nasema
The Bible says,
waona nini Yeremia?
what do you see, Jeremiah?
Angalia Yeremia anachoona.
See what Jeremiah says.
Nikasema naona ufito wa mlozi.
He said, I see a stick of mlozi.
Huko huko kwenye ulimwengu wa ndoto
In the same spiritual of the dream, he see a stick of mlozi.
anaona ufito wa mlozi. Sauti ya Mungu inamwambia unaona nini Yeremia?
The voice of God asked him, what do you see, Jeremiah?
Anamwambia naona ufito wa mlozi.
I see a stick of mlozi.
Mstari wa 12 anasema ndipo Bwana akaniambia umeona vema.
Then in 12 he say, then the Lord told him, you see well.
Kuna watu wengi wanaona lakini hawaoni vema.
Some people they see, but they don't see well.
Mungu anakupa maarifa ili uwe unaona vema.
God is giving you knowledge so you can see well.
Sasa anapoona vema, angalia anapewa na tafsiri yake.
So when he see well, look, the meaning was given.
Mtu amepewa lindoto, hana hata tafsiri, hasikii hata sauti, anainuka tu kuieneza. Wewe ni messenger tu wa adui.
People are given dreams, they don't even understand what is meaning. They were not given the meaning. When they wake up, they say, I have seen, I've seen, I've seen. You're just a messenger of the enemy.
Na mara nyingi unaziona zina matisho, watu wanaogopeshwa, usipofanya hivi hivi vicha hivi. Anambia wewe, sina laana, pita kushoto, pita kushoto.
And the most
Akija mwambie pita kushoto.
of this dream is to scare people. When they come like this, tell them, I am no longer in castle, go to my left.
Na kama una upanga hapo karibu, wewe inua, mwambie huu ni upanga wa roho, pita kushoto my friend, pita na maono yako.
And if you
Sema amina kama unanielewa.
say amen, if you have a sword close by, just take the sword and tell them, this is the sword of the Christ. Just go away from me.
Anamwambia naona nini?
And they ask him, what do you see?
Naona ufito wa mlozi.
I see a stick of mlozi.
Ndipo Bwana akamwambia umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
Then the Lord told him, you've seen well, because I see my word to keep it.
Sasa kama unaona alafu pewe tafsiri, utakuja kusema na mimi nimechaguliwa kuwa mchungaji maana nina fimbo ya mchungaji. Laana hiyo.
If you have given the dream without the meaning, you can wake up and say, I'm a pastor, I've given the power to be pastor. That is wrong.
Au unaweza kuambia watu nina fimbo hii, Mungu anaenda kuwachapa. Una sauti ya Mungu wewe umeona, lakini huna tafsiri.
Or you may given a stick in a dream, you wake up and say, oh, God is going to beat people because I see this. You don't have the meaning. That is very wrong.
Mungu anatamka yaliyofichika toka awali,
God is speaking the hidden things from the beginning.
ili ukiyaelewa huna laana tena za kwao na hazitaingia kwako, utakaa utakwenda ukiwa sawa sawa.
So once you understand, you don't have curse, you're going to go once you're safe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unataka kuongeza kidogo hapo?
Do you want the bishop to add a bit?
Angalia Mungu anavyofundisha.
See how God teaches.
Ule mstari unaofuata anasema hivi, mstari wa 13, neno la Bwana likanijilia mara ya pili
The 13. The word of God came to me on the second time
kusema, waona nini?
to say, what do you see?
Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo.
I said, I see a pot with a boiling water.
Ungesema leo chai tutakunywa nyingi.
You'd have said, today we're going to have enough tea in the home of God.
Lakini angalia Mungu anavyokuwa na connection na roho ya mtu na yale maono ya mtu.
But see how God have the connection between the soul of a person with a vision.
Naona maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
I see the boiling water and the mouth of the pot is facing on the south.
Ndipo Bwana akaniambia toka kaskazini mabaya yatatokea
Then the Lord told me, say from that side, bad things going to happen.
na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii.
And they're going to have happen to the people that lives in that country.
Umeelewa hiyo?
Have you understand that?
Usiote ndoto ambayo haina sauti.
Do not dream a dream that does not have a voice.
Kama haina sauti, nataka kushauri kitu kimoja, cancel hiyo kitu.
If it doesn't have the voice, I want to advise you, cancel it.
Delete hicho kitu.
Futa that thing.
Sema amina.
Say amen.
Ukidelete haimaanishi umemdharau Mungu.
Once
Kama ni Mungu atasema kama na Ayubu. Atakuja kwa njia moja ya ndoto, kama hujasikia atakuja kwenye usingizi mzito, atasema tena, na la tatu atasema na kutoa sauti.
you delete it, if it's come from God, God is going to come 3 times like how he did with Job.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Unataka niongeze ya mwisho?
Do you want Bishop to add something?
Wewe soma Biblia yako imejaa. Mungu aliyesema anatoa tafsiri. Twende Agano Jipya.
Let's go to the New Testament.
Sasa ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10
When you read the book of Acts chapter 10,
na kuanzia ule mstari wa kwanza kusoma ile sura nzima.
once you read from verse 1 all the way to the...
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchaji wa Mungu anaitwa Kornelio.
There was a God-fearful man that called Cornelius.
Mungu akamtokea akamwambia, tuma watu waende Yafa kwa mji wa mtengenezaji ngozi, kwa Petro yuko pale, utamwambia aje, atakuambia yapasayo.
God appeared to him. He said, send people to the city of Jaffa. There is a man that does the work of skin. Tell him to come. He's going to tell you what you're supposed to do.
Si ndio jamani?
Is that okay?
Wasomaji wa Biblia si ni sawa?
The Bible reader, do you understand that?
Biblia inasema huyu ndugu alipoanikwa yule Kornelio
The Bible says, when the Cornelio was told this thing,
akatuma wajumbe kwenda huko.
he sent messengers to go there.
Wakati walipofika ile nyumba kule Yafa kwa yule mtengenezaji wa ngozi ambao Petro alikuwa hapo, mtume Petro,
When he went to Jaffa, to that man that was work, his handworker was about skin, and the Peter was there,
Mungu akasababisha wale watu wa mji ule wasipike chakula haraka
God caused those people to do not prepare meal early,
ili aseme na Petro
so he could talk to Peter
juu ya wajumbe ambao Mungu amemtuma kuja kumuona Petro.
about the messengers that were coming. God sent them to come to see Peter.
Kumbuka Petro ni Myahudi,
Remember, Peter was a Judah man, Jude.
na Wayahudi agano la kale lilikuwa hawachangamani na watu wa mataifa.
And the Jude people in the Old Testament would not mix themselves with the other peoples.
Sasa akiwa mgeni kwenye hiyo nyumba,
So as he was a visitor in the house, Peter was hungry.
Petro akasikia njaa, akapanda darini gorofani kule juu, labda kwenye chumba alichopewa apumzike.
He went to the roof, maybe to the room that he was given to rest.
Labda akawaambia, jamani, wakati chakula kinaiva, ngoja nipumzike hapa kidogo, mtaniamsha.
Maybe told them, once you're preparing a meal, let me rest a bit.
Ile kupumzika tu kuangusha ubavu wake kitandani namna hii,
As he just put his wraps down to rest,
Biblia nasema akaona maono,
the Bible says he saw vision.
kitambaa kutoka mbinguni kinashuka na wanyama wa kila aina.
A lesson from heaven was falling that it was full of all types of animals.
Alafu akasikia sauti.
And then he heard the voice. This is very interesting.
Si umpe Yesu makofi kidogo.
Clap for Jesus.
Akasikia nini wana wa Mungu kwenye hayo maono?
He heard a voice in the vision.
Kwa nini wewe usikii sauti ya Mungu na unapewa tu fumbo?
Why are you not hearing the voice of God? You're just given a hidden thing.
Unapopewa fumbo, kuna hatua kubwa ya kupotezwa nafsi yako, utumishi wako kwenye ulimwengu wa roho.
Once something is not revealed, it doesn't have the voice of God, there is a big way to be captured your soul in spirit.
Kwa sababu hata katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 wa 10 11 inasema pia Mungu husema kwa mafumbo, Roho wa Kristo huyafumbua mafumbo ya Mungu.
In the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 1 and then ahead, it says God can speak in covenant, but the Spirit of God going to come and explain.
Si ndio jamani?
Is that okay?
Kwa hiyo kama ameyaleta lazima utasikia sauti, hata kama sio ya wazi utamsikia akiongea kwa neno lake ndani ya roho yako.
So if it's God brought the vision, even if he did not speak, you're going to hear him talking to your heart, even if he's going to use his words.
Si ni sawa?
Is that okay?
Sasa tunamwona Petro anaambiwa, akaambiwa kitambaa kinashuka kina wanyama wa kila aina. Biblia inasema akasikia sauti akamwambia, inuka, toa, chinja, ule.
So Peter saw this lasso was full of all types of animals, and he heard a voice say, kill everything and eat.
Petro akajibu huko huko kwenye ndoto hiyo, kwenye maono hayo.
And Peter answered in the same dream, in the same vision.
Akasema mimi ni Myahudi, sijala kitu kilicho najisi, maana sheria ya Walawi iliwafundisha namna hiyo.
He said, I'm a Judah person. I do not eat something that is not clean, Because the rule teaches us that.
Angalia, Mungu anamwambia huko huko kwenye maono, anamwambia nilichokitakasa mimi Mungu usikiite wewe najisi.
Look, God answered him in the same dream he told, something that I've already clean is, do not call it unclean.
Kutoka sasa, kwa kuwa Mungu ameondoa laana, nataka nikukanisa, hata kama mtu anakutia unajisi, wewe hautakuwa najisi.
From today, because the curse is no longer with you, even if people bring uncleanness of your life, you won't be unclean.
Wanapokuingizia unajisi wao ili kuharibu watu wengine, usiingiwe na unajisi katika jina la Yesu.
Once they try to put uncleanness in you, for you can bring uncleanness to another people, you won't be unclean in Jesus' name.
Ndipo Petro akashangaa.
Then Peter was surprised.
Alafu akasikia akiambiwa hivi,
Then he was told,
usiwe na tashwishi, angalia watu wanakufuata,
do not have doubt. Look, people are coming.
wanakuja kukuchukua.
They are coming to take you.
Usiwe na tashwishi, ambatana nao, mimi nimewatuma Mungu.
Do not doubt them. Go with them. It's I, God, that sends them.
Alipoinuka hakwenda kudai chakula tena, njaa iliisha.
When he woke up, he did not ask for the meal. The hunger was gone.
Alafu ghafla ambia kuna wageni wako hapa.
Immediately was told there is a visitor here.
Akamwambia nimeshaelewa wanatoka wapi.
He said, I understand where they come from.
Kwa hiyo tumetumwa na Kornelio.
So we were sent by Cornelius.
Ambia maneno mengi ya nini yatosha, twendeni.
He said, we don't need that many words.
Nataka nikwambie hakuna mtu atakaye kupotosha, utakwenda sawa sawa.
Let's go. I want to tell you, nobody gonna mislead you. You're gonna walk straightly.
Utakwenda sawa sawa katika jina la Yesu.
You're gonna walk straightly in Jesus' name.
Kuna watu wachache wako hapa ambapo Mungu ananiambia waliletewa ndoto wengine na wengine waliona ndoto, lakini tafsiri wakapewa tofauti, na kutoka hapo njia zao zikaharibika.
There are few people here.
Na wengine waliletewa ndoto wakapewa tafsiri kwamba Mungu amesema, wakakubali kutii, lakini ikawa ndio mwanzo wa kifungo chao. Bwana ananiambia kwa kuwa nimepita kwa rehema zangu, wewe ulioletewa ndoto, ulioletewa kwa ndoto, na kutoka hapo mambo yako yakaanza kuharibika. Na wakati mwingine moyo wako unalipuka, moyo wako unaumia ukikumbuka na maneno uliyoambiwa. Bwana ananiambia hiyo ilikuwa ni kifungo inafungwa nafsi yake. Ilikuwa inafungwa nafsi yake. Bwana ananiambia utamwambia Bwana nimesikia. Alafu ananiambia amekuruhusu kwa rehema zake, futa maneno hayo, maana ndio maana hayajaondoka kwenye moyo wako, yamekuwa yakikuhukumu. Yafute. Yafute kwa jina la Yesu, yafute kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani.
There's
Wewe ambao unajijua, fanya namna hiyo.
a few people here that had dreams. Some of them had interpretation and some of them did not have interpretation. And once you know that and you have revealed the secrets of the dreams that you had or the vision, that was the time that you were bound. And that's when your problem started in your calling or in your life. God says, if you know that you're a person like that, start to pray and cancel every single dream or every interpretation that you got from other people or from your heart. Cancel it and delete it from now.
Na kuna mwingine ambaye aliotaga ndoto za namna hiyo, na baada ya kuota ndoto za namna hiyo akachukua kupeleka kwa watu bila idhini la Mungu, na kutoka hapo watu wengine wakaharibika, maana hakuwa na tafsiri sahihi, wala hakujua inatoka kwa Mungu au Mungu alikuwa ameanza kusema ili atege usikivu wake. Hakuwa na hiyo. Matokeo yake hata sasa watu wengi wameumizwa ama wameumia kutokana na ile ndoto. Bwana anaambia, utamwambia Mungu unisamee, na ufute hiyo ndoto, ufute ile hukumu isiweje kwako, ifute, mwambie Mungu sitarudia bila sauti yako. Omba.
And another time, another type of people that you had a dream and you went and conveyed the dream without the voice of God. And the people that you conveyed the dream to, they started having problems and they were bound. God is instructing us to repent over that, because sometimes God is starting to talk to you. You are supposed to wait until you hear the voice of God to relay the message, but you went ahead of God. So God is asking us to repent and cancel that and ask for forgiveness for what we have done.
Na wengine mshukuru Mungu kwa haya ambayo Mungu amekufundisha leo.
And others, thank God for the things God has taught us today.
Maana lengo na kusudi la Mungu uendelee kuwa salama.
The purpose of God is for you to continue to be safe.
Kuna baadhi ya watu ambao walitamkiwa mabaya na maadui zao, wakapewa na siku, waambiwa utaona, Mungu ameniambia moja mbili, wakakaa. Watu wengi wakasubiri, wakafikiri matukio haya yatatokea kwako, lakini wakaona siku hizo zimepita, zimepita, Mungu akakulinda salama. Ulitamkiwa mabaya, Mungu akakulinda ukapita salama. Bwana anaambia hayo yalikuwa ni maadui waliopanga kukuaibisha, lakini mimi nimekutetea, na kwa sababu hiyo futa maneno hayo.
And the people that your enemies have pronounced evil words against you, but God has protected you.
Futa maneno haya.
They pronounced evil words and said, we will see in a few days, in a few months, this and that will happen to you. A person like that, you've been waiting to see if that's going to happen, and it has not happened. But God is saying that He has defended you and intervened on your situation. So thank God for that. Thank God for His protection.
Yafute, maana yameshatamkwa, yanakaa kama kisasi. Yafute yasitokee kwako, yafute yasitokee kwenye uzao wako, yafute yasitokee kazini kwako, yafute yasitokee kwenye mwili wako.
All those pronounced evil words, cancel them and delete them so it will not happen in you personally, in your children, in your work, and everywhere that you may be. Cancel them. Delete them completely.
Hayatatokea katika jina la Yesu.
It will not happen in Jesus' name.
Hayatatokea kwako wala uzao wako katika jina la Yesu.
It will not happen to you or your offspring in Jesus' name.
Na kisasi hakitatokea kwako katika jina la Yesu.
Revenge will not happen to you in Jesus' name.
Na wale walionena hayo wakatabiri hivyo, aibu iwe juu yao katika jina la Yesu.
And the one that pronounced those evil words, let me tell you to turn back to them.
Aibu iwe juu yao katika jina la Yesu.
Shame be upon them in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ana mateso ya kifua.
There's somebody have suffering of his chest.
Kuna mtu ambaye anateseka na kifua.
There's somebody that is suffering for his chest.
Jesus.
Yes, sir.
Bwana anakiponya kifua chako sasa.
Yes. God is healing your chest right now.
Umetaabika na hali hiyo muda mrefu.
You've suffered with that situation for a long time.
Mfumo kuanzia kiuno chako kuja mpaka kwenye kifua, Mungu anakuponya.
The system from your waist all the way to the chest, God is healing you.
Mateso kwenye mishipa yako,
A suffering in your muscles,
mishipa ya shingo,
the muscles of the neck,
mishipa ya macho,
the muscles of the eyes.
Bwana anakuponya sasa.
God is healing you right now.
Waliofungwa kichawi
To the ones that are binded witchcraftly,
hawajitawali kwenye maamuzi yao,
they don't own their own mind.
Mungu anakufungua sasa.
God is delivering you this moment.
Unasumbuliwa na hofu,
You're suffering from fearful,
roho ya hofu,
the spirit of fearness.
achilia watu hawa.
Release these people.
Mateso ya muda mrefu ya mauti.
Long time suffering of death.
Wewe uliotoka kutoka mbali, unaona una mauti,
There was a person that comes from far. The man of God see you're followed by death.
umetupiwa roho ya mauti.
A spirit of death was thrown on you.
Bwana anaambia moyo wako anauona, utakapoinua moyo wako kwake, yuko tayari kukugusa hapo ulipo.
God says he sees your heart. As you decide to turn, he's going to touch you where you are.
Kama unasema uko tayari, Bwana anakugusa hapo ulipo.
If you say you're willing, God is touching you where you are.
Mateso uliyotupiwa ya mauti,
Persecution that were thrown on you of death.
mateso uliyotupiwa ya mauti
The persecution of death.
yakashika mfumo wa kichwa chako na ulimi wako,
And they took the system of your head and your tongue.
yameshika mfumo wa kichwa chako na ulimi wako.
Is holding the system of your head and your tongue.
Bwana anakemea hiyo mauti,
God is rebuking that death.
anakemea hiyo mauti,
I rebuke that death.
nairudisha kuzimu.
I send it back to hell.
Toka, achilia watu hawa,
Disappear and leave these people.
achilia na fahamu zake.
Release their mindsets.
Kuna mtu amefungwa na boriti kwenye kichwa chake kwenye ulimwengu wa roho.
That somebody's been bound by the nail in his mindset.
Kwenye ulimwengu wa roho naona kichwa chako boriti zimekazwa,
I see in spiritual, in your mindset, nails are being tightened.
na kichwa chako huwa kinauma kama mtu anagonga na nyundo,
And you have this pain is as if somebody is nailing your head.
kama vile kuna mtu anagonga na nyundo.
As if there is somebody is hammering your head.
Ni maumivu ambayo huwezi kuelezea.
It's a pain that you can't explain.
Mungu wa rehema anashuka kukuponya.
The God of mercy is coming down to heal you.
Anafungua hizo boriti uliofungiwa za kiroho.
He's taking out the nails that you have been tied with his spiritual.
Umetumia dawa za kila namna lakini ndio zinazidi.
You have used several medicine, but it's as if it's going on.
Bwana anaambia fungua hizo boriti.
God says, open those nails.
Nami nafungua kwa ishara kibinadamu,
I open as a sign physically,
lakini nakufungua ufahamu wako
but I set free your mindset that was tormented by the enemy, by the power of Jesus Christ.
uliokandamizwa na adui kwa nguvu ya jina la Yesu. Mara nyingi umeanza kuchanganyikiwa,
Most time you feel confused,
na wanajua kadri unavyoendelea kukaza hiyo boriti
and they know as they tie firm that nail,
itafika mahali utakatisha mtaa, utaona kama ufahamu unapotea, ili ugongwe na magari au ugongwe na pikipiki.
will be a time that you're just walking, passing by, you're going to lose your mind for you have accident, a car crash on you or a motorcycle crash on you.
Kusudi lake wanakutoa kafara.
The purpose is to sacrifice you.
Roho ya kafara kwa jina la Yesu Kristo.
The spirit of sacrificing. In Jesus Christ's name, I set free this person, relieve
Nafungua mtu huyu na mwachilie. Roho anasimamia ya kafara
the spirit that you are connecting to the sacrifice.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Nakukemea, achilia watu hawa.
I rebuke you, leave these people.
Nakukemea, achilia watu hawa.
I rebuke you, leave these people.
Nguvu ya kafara
The spirit of sacrificing.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of Jesus Christ, the Lord is rebuking you.
Bwana anakukemea. Toweka, achilia watu hawa.
Disappear and leave these people.
Naifuta majini ya kafara
I delete the demons of sacrificing that are supervising you.
yanayokusimamia kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Bwana anakukemea ninyi majini, nakukemea ninyi kafara, nakukemea wewe uvimbe,
the Lord is rebuking you demons. He's rebuking you sacrifice. He's rebuking you the solemn.
nakukemea wewe utasa.
I rebuke you the power of not conceiving.
Toweka kwenye kiuno cha mtu huyu.
Disappear from the body part of this person.
Toweka wewe jini uliokaa kwenye kiuno.
Disappear you demons sitting on the west.
Ninaona jini la mahaba lilokaa kwenye kiuno muda mrefu.
I see the spirit of spiritual man and husband sitting on the west.
Yes. Yes. Usilionee aibu, linakutesa.
Don't feel shy because it's tormenting you.
Ninaona roho ya white man, mzungu ambaye liko ndani. Wewe ulipokutana na mtu mweupe uliachiliwa ile roho ya jini, linajifunua kwako kama mzungu. Wewe jini mahaba
You demons of adultery
uliokaa kwenye kiuno cha mtu huyu,
that you're sitting on the waist of this person, in Jesus' name, fall down and get out.
kwa jina la Yesu, dondoka na uondoke. Dondoka na uondoke.
Fall down and get out.
Out.
Toka.
Jini mahaba
The spirit of adultery
limekaa kwenye kiuno chako, linasema no halali kwa sababu litembea na huyo mtu.
is sitting on your waist. He said, we'll have legal right because you slept with this person.
Mwambie shetani, ilikuwa zamani nikiwa mwenye dhambi, lakini sio sasa.
Tell the enemy it was before when I was a sinner person, but not now.
Kataa hiyo roho, usifiche.
Refuse that spirit, do not hide it.
Bwana anaikemea na upanga wake.
The Lord is rebuking it with his sword.
Jesus.
Yes.
Wewe jini utaondoka leo.
You demon, you're going to get out today.
Shika kizazi chako wewe mwanamke.
Just hold your womb as a woman.
Usiogope, hapa ni nyumbani mwa Mungu.
Do not be afraid. This is the home of the Lord.
Watu wengi wamekaa kiheshima wakashindwa kuhudumiwa.
Most people, they treat themselves honorable and they fail to be attend.
Hilo jini ndio lilokuletea kiburi cha kutafsiri vibaya.
Is that demons gave you the mindset to translate wrong?
Kataa hilo jini mahaba.
Rebuke that demons of adultery.
Bwana analikemea maana linaharibu huduma yako.
God is rebuking it because it's destroying your call.
Linaharibu kipawa chako.
It's destroying your talent.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire kwenye tumbo.
Say moto.
Sema fire kwenye kiuno.
Say moto in your waist.
Sema fire kwenye kizazi.
Say moto in your womb.
Sema fire.
Say moto.
Bwana anambia limeharibu vipawa.
God says it has been destroying talents.
Limeharibu nyota za watu.
It destroyed the light of people.
Likaleta wivu na uchungu ndani.
It brought jealousy and the bitterness.
Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Rebuke that spirit in Jesus' name.
Kemea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Rebuke that power in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Na kila ugonjwa unaokusumbua kwenye viungo vyako, kila mateso yaliyokaa kwenye viungo vyako, yaliyokaa kwenye mgongo wako, maumivu na mateso, na kutenga na mtu huyu, roho ya mateso
And every sickness that is tormenting you in your body parts, every persecution that is in your body parts, that is in your back, the pain and suffering, I disconnect you with this person. The spirit of persecution,
toweka, achilia watu hawa.
disappear and leave these people.
Roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, toweka, achilia watu hawa.
The spirit of sickness, in Jesus Christ's name, disappear and leave these people.
Roho ya kukuaibisha inayokufuatilia toweka kwa jina la Yesu.
The spirit of shaming you that is following you, disappear in Jesus' name.
Kuna watu walipita kwenye mateso ya muda mrefu,
There's some people went through hardships for a long time.
mateso sugu
Persecution, clinical persecutions,
ambayo yalipandwa na maadui zao
that it was planted by the enemies, spiritual, in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo, ewe roho ya mateso uliyopelekea mtu huyu kuwa na maombolezo ya muda mrefu,
In Jesus Christ's name, you spirit of persecution that you cause this person to cry for a long time.
mfungwa yoyote huwa hajifungui.
Any blind person cannot deliver himself.
Ukishafungwa na pingu, mpaka mwenye funguo ndio akufungue pingu hizo.
Once you've been captured, you have to be opened by the person that captured you.
Kila aliyefungwa na mambo yoyote ambaye hata hawezi kuyasema,
To every person that is binded by the sin that he can't even mention them,
hata kama ni magumu yamekaa miaka mingapi,
even if it's they heard and they have been there for many, many years,
Bwana ananiambia unakwenda kufunguliwa
God says you're going to be delivered
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of Jesus Christ.
Bwana ananiambia ukiwa tayari, mimi niko hapa kwa ajili ya kukufungua, sema Bwana.
God says if you're ready, He's here to deliver you, say the Lord.
Kwa nini moyo wako unakuwa mgumu na kujiuliza maswali ya kibinadamu? Ewe mwanadamu,
Why is your heart to be stiff and ask question, you human?
hujajua mimi ni Mungu mwenye nguvu nayetumia wanadamu?
Don't you know that He's a mighty God that have power that use humans?
Ukikubali nitaondoa teso lako
Once you're willing, I'm going to take out your persecutions.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kila mateso,
In Jesus Christ's name. I command every persecution.
mateso kwenye ndoa yaliyopelekea mwanaume kukosa nguvu za kiume,
Persecution in the marriage that caused a man to lose his power.
mateso ya kwenye ndoa yaliyosimamiwa na majini makata,
But persecution in the marriage that were supervised by demons Makata.
na kuamuru jini makata unaharibu mimba na kwenye ndoa, ewe jini makata,
I command you, demon Makata, that destroy marriage in the pregnant. You demon Makata,
get out!
Toka,
Achilia viungo vya mwanaume huyu,
release the body part of this man.
achilia mishipa ya mtu huyu, achilia ndoa hii, achilia kizazi hichi kwa jina la Yesu.
Release his muscles. Release his marriage. Release his womb. In Jesus' name.
Sema fire,
Say moto.
sema fire.
Say moto.
Kila kifungo ulichofungwa,
Every bind that they binded you,
kila kifungo kilichokuzuilia muda mrefu,
every bind that stopped you for a long time,
kila kifungo kilichozuia pasipoti yako,
every bind that blocked your passport.
umehangaika utoke nje ya nchi, umeshindwa, umerudishwa kwenye embassy muda mrefu.
You've been trying to go out of the country, you can't. Every time they send you back to the embassy.
Bwana anaambia walipowashirikisha baadhi ya watu, walipoelewa walikufunga mioyo yao, maana mioyo yao ilikuwa imebeba adui ndani yao ya wivu.
God said you shared with some people, when they understand, they binded you because they were jealous.
Bwana anaambia nifungue njia yako ili uweze kutoka, maana baraka zako Mungu anaambia alizikusudia kule nje unapokwenda.
God is saying to open your way so you may go. Because your blessing, God said he intends to bless you out as you go.
Bwana ananiambia nifungue CV zako,
God said to open your CVs.
maana mahali ulipokusudiwa ulizuiliwa na adui.
Because where God intends, the enemy kept you away from him.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
In Jesus Christ's name of the Nazareth, I deliver your CVs.
nafungua CV zako. Ninaamuru moto kwa maadui zako,
I command fire to your enemies to be consumed and release your CVs.
wateketee, waachilie CV zako, wateketee, waachilie passport yako,
To be consumed and release your passport.
waachilie kibali chako.
To release your favor.
Nafungua kibali chako, nafungua CV zako kwa jina la Yesu.
I release your favor. I release your CVs. In Jesus' name.
Nafungua ndoa yako, nafungua mishipa ya macho yako, naondoa uzito na ugumu uliokuwa umekutawala
I release your marriage. I release your muscles of the eye. I take out the heaviness that was consuming your eyes.
katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Pokea uzima wa Kristo Yesu, Pokea uzima wa Yesu Kristo.
Receive the healing of Jesus. Receive the healing of Jesus.
Pokea uzima kwenye macho yako.
Receive healing in your eyes.
Uvimbe unafutika.
A swollen is disappearing.
Pokea uzima kwenye shingo yako.
Receive healing in your neck.
Ulimi wako unafunguka.
Your tongue is being delivered.
Maana unatengwa na mauti.
Because you're disconnected by death.
Unatengwa na laana ya mauti.
You're disconnected from the curse of death.
Kafara inaondoka
Sacrificing is getting out.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kifua chako kinaponywa.
Your chest is being delivered.
Unafunguliwa kifua chako.
You're delivered your chest.
Madeni yale Mungu anasema ataenda kufanya njia juu yako.
Are those things that you owe people, God is going to make a way.
Maana umetubu kwa Mungu ukitafuta mlango.
Because you're being repenting to search for a way.
Bwana ananiambia nitakufanyia mlango kwa ajili ya hayo madeni.
God is saying, going to make a way for those debts.
Na nitakapofanya hayo utanitukuza mimi Mungu.
And as I do that, you're going to give glory to I, God.
Baba, pokea katika jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Wewe mama, pokea katika jina la Yesu.
You man, receive in Jesus' name.
Kijana, pokea katika jina la Yesu.
As I use, receive in Jesus' name.
Na mateso haya yasirudi tena.
And this persecution never to come back.
Wape watoto wako furaha na amani, e Bwana.
Give your children happiness and joy, O Lord.
Na ulinzi wako kawe juu yao.
And let your protection be over their life.
Nimeomba na kuwabariki na kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I pray and bless them and set them free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.